Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Baraka Mnisi, ni mkurugenzi mtendaji wa benki mpya ya Letshego Faidika Benki Tanzania. Kama alivyosema mwenzangu kwamba leo tuko hapa kufanya uzinduzi rasmi wa bima yetu, naita ni kampeni ya Kopa Tukuboost.
Kampeni.
Sisi benki yetu imezaliwa upya mwezi wa 7 tarehe 1. Katika kuimarket benki yetu na kuiboost, ukiangalia katika theme yetu tunasema kwamba improve life, kwamba ni kuboresha maisha especially kwa wateja wetu, wafanyakazi na population ya Watanzania kwa ujumla. Sasa katika kampeni yetu hii ya Kopa Tukuboost tunategemea kwenda tumewa target wateja wetu ambao ni waajiriwa aidha katika idara za serikali au katika private sector kwa maana mashirika binafsi. Kampeni hii ni kwamba tunawaambia wateja kwamba unakopa mkopo kiasi chochote kile kuanzia 200,000 mpaka milioni 70, 70 150 mpaka milioni 70.
70, 70.
Na kwamba kwenye kampeni hii ya Kopa Tukuboost kuna zawadi mbalimbali. Kuna zawadi za kila wiki, kuna zawadi za kila mwezi, lakini vile vile kuna grand prize. Sasa zawadi hizi ni kwamba unapokopa mkopo, kwa mfano unapokopa mkopo wa shilingi milioni 50, tunafanya draw kila wiki, kila mwezi. Unaweza ukashinda zawadi ya juu kabisa ukapata mpaka tunasema ni up to 50% ya ile value ya mkopo wako. Kwa hiyo ina maana kama mkopo ni milioni 50, basi unaweza ukapata mpaka milioni 25 ya ule mkopo wako, na pesa ile tunakupa sio kwamba ni mkopo, hapana. Ni kwamba ukishinda tuna deposit katika akaunti yako. Kwa kweli tumeona kwamba hii ni kampeni ya kipekee kabisa, haijawahi kutokea. Nipo katika financial sector Tanzania kwa muda wa miaka 10, 15 sasa. Sijasikia, sidhani kama ipo benki inafanya kampeni. Kampeni ziko nyingi za aina mbalimbali, lakini tunaamini kwamba kampeni hii ni ya kipekee kwa wateja wetu, kwamba unakopa milioni 10 unaweza ukapata milioni 5 na tunakupa kama rejesho kutokana na mkopo wako. Lakini si pesa tu, kwamba kuna zawadi mbalimbali, kuna TV, kuna pikipiki, kuna baiskeli. Kwa hiyo kila wiki kuna rafu mbalimbali, na kwamba pesa hizi tunaamini kwamba ukizipata kama ukiwa kama mteja wetu, basi utazitumia katika mahitaji yako mengine mbalimbali ambayo ni katika kuboresha maisha, kama ilivyo moto yetu kwamba tunasema improve life, kuboresha maisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba kampeni hii tunawaomba Watanzania wote waajiriwa, ataeleza mwenzangu kwa kirefu hapa, kuna criteria ambazo tumeseti kwa washiriki, lakini sharti uwe mwajiriwa aidha wa serikali au mtumishi wa private sector, lakini uweze kuapply mkopo na mkopo uweze kuwa accepted, basi unaingia katika rafu. Cha msingi ni tunawaambia uje kopa, unaingia katika huo mchakato wa kuweza kubahatika. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwenye Kopa Tukuboost. Nina imani ndugu watazamaji au wale ambao ni wateja wetu pamoja na wapya, tunawakaribisha kwamba benki yetu ni mpya. Kwa kweli tumeungana, tumejipanga, tunakuja kivingine na kwamba tuko imara, tunasema imara pamoja, stronger together. Kwa upande wa kiwango, takriban tuna toto kati ya miezi mitatu ya kampeni tumetenga jumla ya shilingi za Tanzania bilioni 50. Kwa hizo ni pesa ambazo tumezitenga kwamba kwa ajili ya kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11 mpaka wa 12 kwa ajili ya kukopesha. Kwa upande wa umesema kwa mkutano wa kilimo na ungependa kujua kwamba kuna changamoto za upatikanaji wa fedha especially kwa wakulima wadogo wadogo. Lakini kama tulivyosema hapo awali kwamba kwa sasa hivi mikopo hii kwenye kampeni hii tunapeleka kwa watumishi wa umma pamoja na private sector. Tunajipanga sababu ni benki mpya kuweza kuandaa mikopo pamoja na mfuko maalum kwa ajili ya wakulima. Lakini ukiangalia vile vile nchi yetu sasa ni wakulima na wafanyakazi. Hawa watumishi wa umma pamoja na wa private sector wengi wao pia ni wakulima. Kwa hiyo hatuna restriction kwamba pesa hizi unazitumia katika matumizi gani. Ukiamua kwenye kilimo, ruksa, ni pesa zako. Ukiamua kwenda kwenye education ya mtoto, kwenye matibabu, kwenye kuinvest, Na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni matumizi binafsi, lakini tunajiandaa tunaenda kutengeneza product maalum za SME na kutakuwa na special window coming next year kwa ajili ya hao wakulima wadogo wadogo. Nilihudhuria mkutano huo pia, mengi yazungumziwa hapo. Naelewa kuna fursa maalum kwa ajili ya kilimo na najua kwamba nchi sasa hivi mwelekeo pia ni huko, hiyo tumejipanga vizuri. Leo kwa specific campaign hii kuna bilioni 50 kwa ajili ya watumishi hao wa serikali pamoja na sekta binafsi.
Na mimi hapa Bwana Supe Nalingigwa ndio mkuu wa mauzo wa Letshego Faidika Bank. Kwa hiyo riba yetu sasa hivi iko very competitive, inaanzia 3%, 3%. Ndio riba yetu ambayo inaanzia hapo, lakini vile vile sisi hatujisifii kwenye riba tu. Kinachofanya tusifike zaidi ni tunaita turnaround time. Mkopo wetu sisi tunaotoa kama Letshego Faidika Bank hutakaa wiki, hutakaa mwezi. Tunaamini hutaki kupiga picha na huo mkopo. Kwa sisi mkopo wetu within masaa 24, 36 umeshapata mkopo. Kwa hiyo sisi ndio tunajivunia hivyo, tunaboresha maisha ya watu kwa kuwapa mikopo katika riba competitive na nafuu, kuanzia 3%, lakini vile vile huo mkopo wako within 24 hours umeupata. Kwa hiyo hiyo ndio tunaona jinsi ya kuboresha maisha ya Watanzania.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.